Yule alichokuwa anafanya, manake thamani ilikuwa kwenye zile bidhaa alizokuwa anauza.
Okay.
Yes.
Ila yeye ndo alikuwa haijui thamani yake.
Haijui thamani yake. Kwa hiyo ndio maana hangaika kutafuta thamani sio hela.
Endelea kuifuatilia Domeco TV kwa ajili ya kupata madini zaidi ya haya ambayo umeyaona hapa mwanzo. Na moja kwa moja, je, ni msingi gani wa ndani tunapata kupitia elimu ya fedha?
Kwanza elimu ya fedha inaweza kutujengea msingi wa ndani kabisa. Ambapo tunapozungumzia msingi wa ndani maana tunazungumzia kimawazo, kifikra. Yes.
Ndio.
Ya.
Kimawazo,
kifikra Na hata kiimani pia.
kivipi? Unaweza kutolea mfano kidogo?
Hasa kitu ambacho nataka tu niweze kumuelesha nani msikilizaji hapa ni kwamba tunapozungumzia Yes, mtazamaji.
mtazamaji. Yes.
Ni kwamba tunapozungumzia kwamba elimu ya fedha inatusaidia kutengeneza msingi wa ndani, manake inatusaidia kujua kifikra, kimawazo na kiimani pia.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia mfano mmoja hapo, nitoe tu mfano rahisi. Fikra, ukiangalia fikra ya kimaskini na tajiri ni tofauti.
Okay.
Au mtu mwenye maarifa ya elimu ya fedha na mtu ambaye hana maarifa ni tofauti. Kwa sababu mtu ambaye hana elimu ya fedha anajua kwamba mpaka apate hela nyingi ndo aweze kuwekeza.
Yaani hadi hapo mimi kuna kitu nimekipata. Ina maana wakati wewe unaona 50,000 ni hela labda ya kwenda kula bata sehemu fulani, yani, lakini kuna mtu mwingine ambaye ana elimu ya fedha anaona kwake ni mtaji.
Yes. Yeah. Ni kubwa kabisa.